Kwanza nataka kwenda mjini, na mjini endapo wala hana rafiki. E Mwenyezi Mungu, naomba umbariki blaza na mwangalie kwa macho yako yote Mwenyezi Mungu, ila endapo mjini basi mkutanishe na watu walio sahihi. Maisha ya kijiji yamekuwa hayana ladha kabisa. Hivi sasa nina miaka kibao, bado sijui mama yangu yuko wapi, na kama alikufa, kwa nini sikuona kaburi? Baba, unatukosea kiasi gani? Unatukosea kiasi gani? Marafiki zetu, ndugu zetu, kila mmoja na mama na baba, ila mama hatujawahi kumwona. Na ungesema pengine mama amefariki, tungeona kaburi angalau. Haya maisha ya kijijini nitaishi hivi mpaka lini? Kwetu kila tunachokipanda hakipatikani, hakileti matunda kabisa. Hapana, huu sio wakati wa kulia sasa. Inabidi nifanye maamuzi magumu, nifanye maamuzi magumu. Mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume, inabidi nipambane na inabidi nikaze. Hapa inabidi niamue kufanya kama alichokifanya blaza. Hakuna chochote cha kufanya zaidi ya kwenda mjini. Naenda mjini kupambana, naenda mjini kupambana, na nina imani nitapata. Ipo siku yangu, kesho yangu ipo. Siwezi nikakata tamaa kizembe namna hii, lazima niende mjini, pengine ndo nuru yangu ilipo, kesho yangu itakuja. Yatapita, yatapita. Yaani leo hata matunda yenyewe hayai. Mungu anamjua mja wake. Hapa nikisema niteme maganda, basi njaa nilionayo haitokata, lakini inanibidi nimeze na mbegu ili pengine tumboni basi kupate chochote kizito. E Mungu, angalia maisha nayo yaishi kijijini. Baba sasa, yani dini imemchukua, yani sio wa nyumbani, yani yeye na dini, yeye na kila kitu. Mavuno kwetu kumekuwa changamoto, kila kinacholimwa kwetu basi yani hakileti matunda. Hivi nitaishi kula matunda ya porini mpaka lini? Hapana, sipaswi kulia kwa sasa. Mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume, nitapambana kwa uwezo wangu.
Wazo lilonijia ni kwenda mjini, hakuna kukata tamaa. Kutoka mjini aliniletea zawadi. Hivi viatu nitavikumbuka miaka kibao. Juma, ubarikiwe na Mungu akubariki zaidi. Ulikopata ulichonipa, basi upate zaidi. Bro, shikamoo.
Baba vipi? Nashukuru ndugu yangu, nimekutana na wewe hapa.
Nashukuru pia kaka.
Nilikuwa nakutafuta yeye, nilikuwa napandisha kule kilimani, sababu nilijua kama wewe uko kule juu. Kufuata wewe.
Najua una shamra shamra sana haya. Najua kuwa unaenda.
Umejuaje kama mimi nahitaji kuelekea mjini? Taarifa mimi sijakupa.
Blaza, kama unavyonijua mimi mdogo wako, tangia enzi na enzi, kitu hata kama bado hujaniambia mimi nafahamu mapema.
Mimi naona ajabu ndugu yangu, ndio maana mimi nakupendaga sana. Yaani hakuna ndugu nakupenda kama wewe, ndio maana mimi na vitu vyangu vyote nakupa wewe.
Blaza, mimi sina ubaya na wewe, alafu mimi ni mtu ambaye nakuombea kila siku. Najua unaenda mjini kaka, unaenda mjini, alafu mjini huna ndugu, alafu mjini huna rafiki, ila nina matumaini ya kwamba Mwenyezi Mungu atakukutanisha na watu walio sahihi.
Kwa hiyo hata usijali, Mungu ni kila kitu, na mimi namtegemea Mungu. Unajua hata unaelewa maisha kijijini tunapoishi hapa kijijini, baba wenyewe kama ipeleleki hadi katika dini zaidi, na hapo dini kateketea kabisa baba yetu. Kikubwa mimi nenda mjini, nenda kutafuta imani, mimi nikipata nitarejea, na hapa nitakupigia simu uje.
Blaza, sina shaka na wewe, nina imani ya kwamba wewe utanitafuta na si mengine. Bro, sisi maisha mjini ya kijijini unayaona, tunaishi kwa shida. Angalau wewe blaza yangu, mashallah.
Ndio maana mimi nakupendaga ndugu wangu, unajua, ndio maana hata kama kuna watu wanaweka kizuizi mimi na tugombane, lakini hawawezi kama kwa ajili wanaona upendo wetu mimi na wewe.
Blaza, nina matumaini ya kwamba hakuna binadamu anaweza kutenganisha mimi na wewe. Yaani watatwanga maji kwenye kinu, watatwanga mawe wakisubiri unga. Nina imani mafanikio yao yatakuwa kama upepo unaoangaa unaotambaa angani, unapeperuka kwenda magharibi, kaskazini, kusini. Hawapati majibu yoyote yale juu yangu na wewe, hawatatuweza.
Sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Unajua mambo sio mengi sana, muda unaenda. Mimi pale nyumbani nilichukua maji nani madumu nikaenda kwenda kule kisimani kule. Nilichukua madumu matatu. Nimechukua mawili, kama wewe moja ukaenda nyumbani, kwenda kule utaenda kuchukua kule bondeni, ukapeleka pale nyumbani. Mimi naelekea dukani pale juu pale kwa Mzee Musa. Mimi ndio tutaongea zaidi.
Sawa bro, lakini uendapo mjini usisahau kuumiza kichwa kuhusu mama yetu. Bado hata kaburi yake hatujawahi kuiona. Mama yetu yupo hai, nina matumaini mama yetu yupo hai, na nakwambia hivyo kwa sababu mimi unanijua kitu, hata kama hujaniambia mimi nishajua. Kwa hiyo imani yangu inaniambia mama yupo hai bado.
Unajua ndugu yangu, unanishangaza sana. Unajua kama mama yeye kashapotea muda sana. Mimi simjui hata mwenyewe pia. Umfahamu mama. Unaingiza tena masala mama tena.
Kaka, mimi ni mdogo wako, alafu Usisahau kama mimi Mungu kanipa maono, naona mbali hata kama wewe hujapaona, na ndio maana uendapo mjini nakwambia utafika salama, ingali vikwazo vitakuwa vingi, ila utakuwa salama na maisha yangu na maisha yako yatakwenda vizuri. Hivyo kaa kwa makini, usisahau kama sisi tumelelewa, tumezaliwa, tumekaa tumboni miezi 9. Kumbuka kuwa mama aliumia, mama alikaa na sisi miezi 9 tumboni mwake. Hivyo usijisahau endapo kote, ukatafuta pesa ukasahau na utu. Mama ndio kila kitu kwenye maisha yetu.
Poa ndugu yangu, mimi nishakuelewa, nishakuelewa sana. Mimi nitajitahidi nitapotoka hapa kwenda mjini, nitajitahidi, nitachukua picha zake za mama, nitaulizia popote alipo, na imani kama wewe ndiyo una maono, kama mama yupo hai, basi itajulikana. Basi poa, wewe tangulia nyumbani, mimi naelekea juu kule.
Hamna shida blaza. Basi kama naenda kwa Shabani, basi mwambie namsalimia.
Basi poa, nilikuta nyumbani.
Hamna shida kaka.
Ah, poa. Sasa ndugu yangu, mimi nitaondoka zangu nenda mjini.
Blaza, Mungu akutangulie, uende salama.
Mimi nashukuru, mimi nitakuacha hapa nyumbani, najua ndiyo nitakuacha upweke sana, sababu tayari tushazoeana, tunasaidiana katika kazi. Najua mimi nenda mjini, naenda kutafuta.
Kaka, wala mi sina shaka. Ninachokiomba Mungu ni uhai wako uwepo na uwe na moyo wa kunikumbuka. Unipigie simu kwenye simu ya Juma, najua atakuwa ananipa taarifa. Blaza,
Naam ndugu yangu.
nina matumaini kwa hapa nilipokufikisha panatosha angalau.
Sawa ndugu yangu, mimi nashukuru, najua tumezoeana, tunasaidiana kikazi. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu yangu, najua nitakuacha upweke sana, lakini mimi nikifika tu mjini basi nitafanya dalili karibu yoyote, tutawasiliana ndugu yangu.
Blaza, mimi sina shaka na wewe, ila ufikapo jitahidi nipigie simu hata kwenye simu ya Juma, najua nitapata taarifa.
Basi sawa ndugu yangu, kwa hiyo hata usijali, mimi nikifika mjini tu nitampigia Juma niongee na wewe, unajua. Kwa hiyo hata usijali ndugu yangu, mimi kikubwa tunaomba Mungu safari yangu iwe ya heri.
Blaza, Mungu atakutangulia, utafika salama na kila jambo litaenda sawa. Wewe ondoa shaka.
Sawa ndugu yangu, hebu nikuache mimi niondoke zangu, sababu muda unakwenda. Ndio.
Kama unavyojua blaza, zizi la ng'ombe hatujalifunga vizuri. Basi mi ngoja nikuache hapa ili niende nikaangalie ng'ombe freshi.
Basi ndugu yangu, unajua hata ng'ombe leo watanimisi sana, mbuzi watanimisi sana ndugu yangu. Unajua. Basi sawa ndugu yangu.
Pamoja, Mungu akipenda.
Ah, poa poa. Ah.
Blaza yangu ndo anaenda mjini hapa, nitamumisi sana. Yaani leo namwagizia mboga peke yangu, maana kaka tayari kashaenda mjini, sasa nimebaki peke yangu.